Mazuri. Hakuna kituo cha afya hapa. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa wilaya njoo hapa. Hakuna kituo cha afya hapa. Haya, mkurugenzi eleza kwa nini hapa hakuna kituo cha afya?
Mheshimiwa Rais, naitwa Peter Chuka Nambunga, kaimu mkurugenzi wa Mkuranga. Mkurugenzi ameenda kwenye semina ya uchaguzi. Kwa kusema ukweli kwamba kituo cha afya hapa tupo na tunaendelea kujenga, tunashukuru serikali yako imetusaidia, tumepata milioni 200 na sisi wenyewe tumeongezea milioni 200 na bado kinaendelea
Kinajengwa wapi?
hospitalini.
Jamani, tusikilizane basi ndugu zangu. Kwa hiyo kituo cha afya kinajengwa cha milioni 400.
Yes, kiko hospitali kuu ya Mkuranga.
Kiko wapi? Hebu njoo, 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 njoo baba. Hebu mpe maiki huyu. Nenda pale maiki baba. Hebu eleza.
Naitwa Hamisi Shabani Mwalami na Solokondo Mareka Oyoyo, mkazi wa Mkuranga, mzaliwa wa Mkuranga. Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Rais ungeenda kutizama kwanza hayo mazingira hapo Mkuranga kituoni. Na nina kero nyingi sana Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi stendi kama unavyoiona, terminal pale tunapigwa matope. Nani kule soko linazidi tu utandabui, watu hawataki kwenda, na mkuu wa wilaya analijua hilo, afisa biashara analijua hilo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba twende tu kidogo kaangalia yale mazingira pale. Nakuomba lakini Mheshimiwa Rais, manake tunaamuna wewe.
Kwa hiyo hakuna jengo linalojengwa pale. Limefikia stage gani hilo jengo?
Mheshimiwa Rais, ile jengo tumeshapaua, bado kuweka madirisha na kufanya finishing.
Limeanza lini kujengwa?
Lina miezi kama 4.
Kuna majengo mangapi yanayojengwa?
Ni jengo moja ambalo kila kitu kimecommodate humo ndani.
Jengo moja shilingi milioni 400.
Bado haijaisha.
Mbunge,
Milioni 200 zimeshatolewa, bado zingine tunaendelea.
hebu niambie, jengo moja shilingi milioni 400.
Mheshimiwa Rais, hospitali yetu ya wilaya Mkuranga ina matatizo ya miundombinu. Mheshimiwa Rais, hospitali ya wilaya Mkuranga wakati tunaanza wilaya mwaka 95 ilikuwa ni zahanati ya kijiji cha Mkwalia tulioirithi kutoka katika wilaya ya Kisarawe. Mheshimiwa Rais, miundombinu ya pale Mkuranga ni kweli iko chini sana, ndio maana nilikuomba na ukanipatia kiasi cha shilingi milioni 200 kwa lengo la kuanza kuimarisha hospitali yetu ya Mkuranga. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi ukatupa na milioni 200 nyingine kujenga kituo kipya cha afya katika eneo la Vikindu hapo mbele utakapokwenda. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi halmashauri ya wilaya ya Mkuranga baada ya kuona ile milioni 200 tuliyoipata kutoka serikali kuu haitoshelezi, tukaongeza milioni 200 nyingine kwa ajili ya kujenga lile jengo litakalochukua. Hilo ni jengo la wazazi na wala sio kituo cha afya kama ambavyo alisema mkurugenzi mtendaji. Wananchi wote wa Mkuranga wanajua tunajenga jengo la wazazi, kwa sababu jengo letu la wazazi tuliokuwa nalo ni finyu. Hili la sasa tunalolijenga litachukua zaidi ya wakina mama 100 kwa wakati mmoja. Ni jengo kubwa la kisasa, lakini ni ukweli usiopingika, na tumeandika na tumeomba mara kadha. Asante.
Aro Jafo. Ujambo. Umeshawahi kufika Mkuranga? Nakuuliza, umeshawahi kufika Mkuranga?
Nimefika mara kadhaa kushughulikia matatizo ya Mkuranga especially hospitali ya wilaya na vituo vya afya.
Sasa niko Mkuranga hapa mimi. Kuna matatizo makubwa mengi ya hospitali. Zimetolewa milioni 400 lakini hakuna ambacho kimefanyika. Jengo ni moja. Uko wapi sasa hivi?
Nilikuwa na kazi Kibiti, nimetoka Kibiti nimeshafika Dar es Salaam.
Nataka kesho uje hapa Mkuranga. Umenielewa? Kesho uje Mkuranga ushughulikie swala la kituo cha afya. Ucheki hizo milioni 400 zimetumikaje?
Alafu niambie wapi kuna mapungufu na wapi zimeliwa na ni nani aliyekula, ili kusudi niweze kushughulikia hili swala. Umenielewa waziri?
Nimesikia Mheshimiwa Rais.
Kesho saa ngapi utafika? Saa ngapi hapa?
Sawa sawa Mheshimiwa Rais.
Saa ngapi utafika hapa Mkuranga?
Kesho baada ya swala hili tu nakuja moja kwa moja.
Baada ya swala ya Idi saa ngapi?
Swala hili inaisha saa 3 asubuhi.
Saa 3. Basi saa 4 uwe hapa. Jamani, naomba mumsubiri waziri wa TAMISEMI Jafo. Kesho saa 4 saa 5 atakuja hapa. Mkuu wa wilaya mpokee, na ninyi wote muwepo, na wewe mbunge uliyekuwa mbunge, na wewe mkurugenzi. Alafu ataenda kule, nitamtuma na mainjinia wakacheki kama hela imeliwa. Mkuranga oye! Jamani, ndugu zangu Mkuranga, naomba mniruhusu sasa niondoke. Nitapanga muda moja, nitapanga siku moja nije. Nimeshayajua matatizo ya hapa. Nitamtuma waziri wa ardhi aje ashughulikie lile swala la Vikindu. Swala la soko mengine yatashughulikiwa na haya fedha mnazozipata kwenye halmashauri. Ninawaomba ndugu zangu mniamini, lakini nimewafurahia kwamba mmekuwa wa kweli, na nimefurahi kwamba mbunge wenu aliyekuwa mbunge wenu naye hakupendelea, amezungumza ukweli. Nataka ukweli uzidi hapa. Ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Mkapa oye! Mkuranga oye! Ila Mkuranga mnatisha. Sasa DC huyu usimuweke tena kwenye karandinga. Jina lako nani bana?
Madanganya.
Hebu chukua jina lake huyu, alafu nione siku atakayemuweka mtu. Ila na wewe usifanye makosa, chukua jina lako.
Asante.
Mengine mama, wewe utaenda na mbunge wako aliyekuwa DC, shughulikia kero za hapa. Ninaomba kero hizi ziishe, lakini nitapanga siku moja nyingine nije hapa tufanye mkutano. Mnataka nije kweli kabisa? Wala hamtajali nikitumbua majipu? Ndio mtafurahi zaidi nikitimbua. Basi ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Tuendelee kuombeana, muendelee na mimi kuniombea, lakini Mungu wetu ni mwema, tuchape kazi, tushikamane. Nataka Tanzania mpya yenye maendeleo ya kweli. Mkuranga oye! Asanteni sana, asanteni sana. Kuna shule ya sekondari hapa ya msingi? Mna shida gani shule ya sekondari hapa? Nini? Nani mwalimu hapa au mwanafunzi? Hebu njoo mwanafunzi, njoo mwanafunzi. Njoo mwanafunzi bana, njoo. Mwanafunzi nataka njoo, njoo. Haya njoo bibi, njoo wewe binti. Haya, haya nenda, nenda tu hapo. Haya kaelezeni shida yenu. Mfanye haraka basi.
Mheshimiwa Magufuli, sasa hatuna viti, tunakaa chini.
Mnakaa chini.
Ndio.
Ni shule gani hiyo?
Ya Mwinyi.
Jina la Mwinyi na wanafunzi wanakaa chini.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Ni shule ya serikali.
Ndio.
Mnakaa chini. Mwalimu DC, hebu eleza kwa nini wanafunzi wanakaa chini na wewe uko hapa unakaa kwenye kiti? Au nichukue viti vyako vya kwenye ofisi niwapelekee wanatoto?
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa nini wanakaa chini hujachukua hatua za kuhakikisha wanapata viti? Na mkurugenzi yupo kitambi kikubwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tatizo ni nini?
Niseme tu kwamba hatua tumeshachukua na tayari viti vya kwa ajili ya kutosheleza hawa watoto tunavifanyia kazi. Tumeshaagiza
Mnavifanyia lini lini?
tayari.
Vinahitajika viti vingapi?
Kwa mfano, tulikuwa na upungufu wa viti zaidi ya 1000 kutokana na ongezeko la watoto katika shule zetu nyingi ambazo tunazo katika wilaya, lakini ikiwepo na hiyo shule ya sekondari ya Mkuranga.
Hiyo shule ya Mwinyi ina upungufu wa viti vingapi?
Hiyo shule ya sekondari ya Mwinyi ina upungufu wa zaidi ya viti 100 na
Kila kiti kinauzwa bei gani?
kwa hapa kwa kandarasi ambaye tumempa sasa hivi kiti kimoja kinauzwa shilingi 70,000. Kiti na dawati kinauzwa shilingi 70,000. Hilo nina uhakika na ninachokisema.
Kwa hiyo viti 100 ni shilingi ngapi?
Manake viti 100 ni karibu milioni 7.
Milioni 7.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Ni 700,000, milioni 7.
Ni milioni 7.
Milioni 7.
Ndio.
Haya. Si ni shule inaitwa Mwinyi.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Na ni Mwinyi huyo huyo aliyekuwa rais wa awamu ya pili.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Na ninyi wala hamuoni aibu shule inaitwa jina la Mwinyi, na Mwinyi bado yupo, watoto wake wanakaa chini. Na halmashauri ipo, mnakusanya kodi. Haya, mimi ngoja nichangie hivi viti kwanza. Hebu nisaidie. Kaa tu mwanafunzi watoto. Mimi nachangia milioni 5 kwenye hii. Nachangia milioni 5, alafu nawapa wiki moja. Vile vitakavyokuwa vimebaki, kwa sababu hivi ni viti vingapi? Ni viti 70, si ndio? Vinabaki viti 30. Sasa baada ya wiki moja nitatuma msaidizi wangu nivikute hivyo viti 100 vipo vyote. Hii hapa nakupa hiyo 5,000, milioni 5. Hii hapa. Na ole wako ile. Mtoto, hebu mpe mtoto na huyu aishike. OCD wa hapa yuko wapi? Njoo. Hakikisha hii hela inatunzwa, ikanunue viti. Ikanunue nini? Ndani ya siku 7 nikute vyote viti 100 vipo. Na we mbunge changia. Unajua hapa tukibembelezana hatufiki. Nasema uongo jamani?
Mheshimiwa Rais,
Kupitia hela yako ya jimbo.
asante sana Mheshimiwa Rais, mimi nachangia sehemu ya hiyo milioni 2 kwa heshima kubwa hiyo ulionipa tena kwa mara ya pili.
Kwa hiyo nachangia milioni 2. Inatoka lini?
Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kesho tu baada ya siku, kesho kutwa baada ya sikukuu ya Idi nitakuwa nimekuja kuikabidhi.
Haya, kwa hiyo viti 100 vimekamilika. Hiyo hela yenu mliokuwa mmeiweka inakwenda kufanya kazi gani? Lazima ueleze mabadiliko ya matumizi sasa hivi hapa hapa, otherwise itakwenda kuliwa. Nasema uongo? Mtaipangia matumizi gani?
Nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu nimeeleza kwamba sio shule moja ambayo ina changamoto ya viti. Hii iliyopangwa hapo kwa sekondari ya Mwinyi, maana yake tutatengeneza madawati kwenda shule nyingine.
Iliyokuwa imepangwa hapo kwa Mwinyi.
Maana ndio.
Nisikilize bana, umenielewa? Lazima shida pale hazijaisha. Inawezekana hata vyoo havitoshi. Inawezekana hata nyumba ya mwalimu. Mmeshapanga bajeti yenu kwenye halmashauri. Mwenyekiti wa kanseli yuko hapa. Hata uzio hata nini.
Nashukuru Mheshimiwa Rais, nimelipokea.
Hiyo milioni 7 mliokuwa mmeipanga ninyi lazima itumike hapo hapo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Madawati tumetoa mimi na mbunge aliyekuwa mbunge. Zilizobaki zile milioni 7 mzipangie, mkae na kamati ya shule. Mmenielewa?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Haya. Jamani, Mkuranga oye! Hapa ni mambo mengi, inanibidi nije tu. CCM oye! CCM safi! Jamani, poleni nimewapotezea muda wenu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.